Imeanzisha oparesheni ya kupambana na visa vya wizi wa mifugo na mgogoro wa kikabila katika msitu wa Logoma, eneo la Mau katika kaunti ndogo ya Njoro ya Nakuru. Vita vya kikabila kati ya jamii mbili eneo hilo tayari vimepelekea vifo vya watu watatu, wakati msitu huo sasa ni marufuku kwa yeyote kuingia. Lekishon Laban anaarifu.
Mzozo huu baina ya jamii mbili eneo la Mau umefikia kiwango cha serikali kulazimika kuchukua hatua ili kudhibiti hali. Kwenye kikao cha kutafuta amani eneo la Mauche, kamishna wa kaunti ya Nakuru Erastus Mbui anatuhumu vyombo vya usalama kutoka kaunti jirani ya Narok akisema kuna utepetevu.
Mtuachie kidogo because nimesema sisi area ni yetu. Kama hatusaidiwi kutoka the other side, wacha tulime mtu kidogo ndio akubali tuelewane. Lakini hiyo sasa iwe ni jukumu ya nani? Iwe ni jukumu ya nani? Wewe sitaki uingie kwa hii msitu ukisema ati serikali imekutupa.
Kamishna Mbui ameonya vikali machafuko ya aina yoyote msimu huu tunapoelekea siasa, akisema macho yatakuwa yakielekezwa kwa wachochezi.
Unless ni ile ya kwenda ICC, hiyo utakumbana na mwenye anakuaccuse. Na naona kile kinaendelea hapa, huenda tunatafuta candidates wa kwenda huko. Inaanzanga hivi tu kidogo kidogo, tunajipiga kifua, mwisho unapata masaka hapa.
Mbunge wa eneo la Njoro Charity Kathambi ametoa wito kwa vyombo vya usalama kuchukua hatua ya kupata suluhu, huku akilalama kwamba mauaji ya kiholela na wizi yatatumbua usaha zaidi.
Ikiwa hatutawahi pata solution in Narok County, hapa itakuwa tunadanganyana miaka yote. Na ni mzuri pia wananchi tuwe tunaambiana ukweli, tujue shida iko wapi. Na bwana commissioner, nikiwa nimesimama hivi, hakuna sababu yoyote inaweza fanya Mkenya yeyote aende kufanya kibarua kutafutia watoto wake topoti na ashambuliwe kwa shamba hiyo kabisa, hatuwezi tukakubali hiyo.
Huku akiwataja kwa majina vijana ambao wameuliwa tayari, gavana wa Nakuru Lee Kinyanjui amesema watalazimika kama viongozi kuchukua hatua za kisheria kuwakabili wahusika.
Hawa watoto watatu ambao wamekufa, that is a murder. Tunaelewana? Hatuwezi tukasema alikufa na mifugo, sijui ni Masai, sijui ni nani. Binadamu akitolewa uhai kwa kisheria tunasema hiyo ni nini? Ama namna gani? Mnataka tuite nini ingine? Si ndio hiyo? Kwa hivyo kufunguliwe file na wale wote ambao wako na ushahidi ama kama mnajua ni nani alifanya hiyo, mlete hiyo maneno hapa. Aekwe ndani ili tu deal nayo vile sheria inasema.
Mwaka jana kikao cha usalama eneo la Witemere huko Likia kilionya dhidi ya mtu yeyote kujihusisha na uchochezi. Lekishon Laban, TV47.